Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo bana, tupo katika mji wa Kigezi ambao unapatikana katika jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, kata ya Sheikh Abdulrashid Kibugita. Ni miongoni mwa mashekhe ambao wanaswali katika Masjidi Nurul Islamia hapa. Sasa kwa bahati nzuri nilipata kusikia kisa chake kimoja ya kwamba yeye alifanikiwa kufariki na akafufuka. Mashallah. Huyu shekhe bana alifanikiwa kufariki na kufufuka. Sasa alifariki vipi na akafufuka vipi? Mimi nakuomba uendelee kukaa hapo hapo, uendelee kutizama mwanzo hadi mwisho. Atatupa story ilikuwaje kuwaje akafariki na akafufuka. Na alivyofariki story nilivyopata kuisikia, kuna mahali alienda na kuna watu walikutana nao, sijui ni watu, malaika ama nani, yeye ndo atatufahamisha kilichojiri. Sasa ili wewe uweze kufahamu kuna ya akhira na dunia, ni vyema ukaendelea kutulizana na kuyasikiliza yale ambayo atatuhadithia. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, bila shaka jina lako sijalikosea.
Naam, natoka Rashid bin Jumaa au Gita kama Kibugita.
Bana Sheikh, tungependa kufahamu wewe hasa shughuli zako hasa ni unashughulika na nini?
Mimi shughuli zangu ni fundi ujenzi wa majengo mbalimbali kuanzia msingi mpaka juu na kupaua. Vile pia mimi nashughulika na biashara ndogo ndogo hizi, kusafirisha ndoo hapo kupeleka mikoani huko na kuchinja chinja mbuzi hizi, nauza nyama choma, ndio shughuli zangu hizo inshallah.
Mbali na shughuli za kidunia ambazo umetufahamisha, shughuli gani nyingine kubwa hasa yenye amali unaifanya Sheikh wangu?
Mimi tablighi tu, mtu kutoka toka siku 3, siku 40, miezi 4.
Kwa hiyo wewe umefanikiwa kutoka siku 3, siku 40 zote umeshafanikiwa, miezi 3.
Hii kiikhlasi tuliswahi kusema sana umetumia muda gani, sababu inakuwa inavunja kama amali fulani katika nafsi yako, kama umetoka sana au inakuwaje, lakini imetoka toka inshallah.
Sawa sawa. Bana watazamaji, huyu shekhe bana amejielezea vizuri. Kwanza katika utafutaji ni fundi, fundi ujenzi, anaanzia kujenga nyumba kuanzia chini mpaka juu. Lakini pia ametueleza ya kwamba anafanya amali nyingine hizo za kusafirisha vitu kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, na kama jinsi tulivyosikia. Sasa shekhe, twende moja kwa moja kwenye story. Bwana, nilipata kusikia kidogo kwamba wewe ulifariki na ukafufuka. Shekhe, lina ukweli gani hili jambo?
Hii sio kufariki na kufuka. Hii labda huenda kutokana labda na ugeni wangu, labda sijawahi kutoka katika hali hii ya kawaida na kwenda katika ile hali ya kutokujifahamu, labda ndio naweza nikasema kwamba nilikuwa labda nusu kufa nusu mzima. Kwa mimi nilipata kidogo maradhi hapo nyuma, ikanipelekea mimi kufanya nini, operation. Lakini baada ya kutoka operation, kabla ya kufanya operation kwanza niliambiwa kwamba itakuwa maandalizi. Na maandalizi maana ujipange kuto kufanya kazi ngumu ndani ya mwaka mzima, ujipange na kwa mimi nilikuwa mtu wa kwepa kwepa. Na pia tukisikia story, watu waliofanya operation wengine wanafanyaje? Wanakuwa wanafariki, wanaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo pia hii ilikuwa nini? Uoga. Kwa hiyo ilinichukua muda kidogo sababu ugonjwa umenishia takriban toka 2020. Ulikuwa ndio nimeweza kujigundua kabisa tatizo ninalo hapo cha kuwa kubwa. Lakini kuanzia 2020 mpaka 2025 ndio kufanya operation mwezi wa kwanza. Maana yake imechukua karibia miaka mingapi? Miaka 4 ndio unajua kuja kufanya operation. Lakini yote na yote kubwa ilikuwa sio gharama, ilikuwa ni ule uoga usikia watu wanaondoka na mtu kufanya operation ndio anaondoka. Lakini kanjia tu nafsi, kwani naogopa, kwani kufa sikupo? Nilivyojipiga dawa mwenyewe nikaona kweli kama kufa kufa, basi nikaamua kufanya operation. Ndio katika maandalizi, katika safari yangu moja nilipoenda South Africa, niliporudi, kabla sijarudi nilitia nia kama nitarudi Tanzania, nikifika Tanzania basi kitu cha kwanza kukifanya kwanza itakuwa ni hicho, nifanye operation.
Kwa hiyo nikajaliwa kwenda safari ya South Africa, ilikuwa kidini pia. Baada ya kurudi nikawa nimeenda Kigoma, nilifika nyumbani. Kwa hiyo nao pia wazee tashkili ikawa kubwa, wakawa wamefanya nani, yaani mimizo kwa mkubwa sana. Kienda kwa bibi kiasi wanaambia neno ni hilo hilo, fanya operation, fanya operation. Babu yako alifanya operation. Lakini sasa kingine katika historia wakawa wanadisia kwamba babu yangu sababu ya kufa nayo ilikuwa nini?
Operation.
Operation na ugonjwa huo huo mmoja. Kwa hiyo pia mimi nikajisi kama mimi kwa sababu ya kufa ndio ndo ile ile ya babu.
Ndio hiyo.
Kwa hiyo wao wakawa wanatoa oga, bibi anatoa oga, baba anatoa oga, mama anatoa oga, mjomba, wote wakawa wanaweka pale kikao. Lakini nikaamua kwa kufanya maamuzi ya kufanya operation.
Kwanza nikupe hongera kwa maamuzi magumu, kwa sababu tayari ulishapata kufahamu kuna historia nyuma, babu alishawahi kufanyia operation, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua, wewe ukapata ujasiri wa kufanya ile operation. Sasa ilikuwaje situation nzima ya operation? Inawezekana tukaanzia hapo, pengine ndo tukapata story nzima inayohusiana na kichwa cha habari.
Na ilikuwaje? Kwanza nilifanya operation Kigoma. Kwa moja pale anaita Ujiji. Jamaa wako vizuri kidogo, alhamdulillah. Wajitahidi sana katika operation zao. Na sasa hivi kitu changaa watu wengi wa mikoani wanaenda pale kufanya operation. Mbona watu kutoka Mwanza, kutoka Dar es Salaam wanaenda kule. Kwa hiyo nimekuta pale nimekuta wenzangu wengi siku hiyo. Mimi niwapigia, nilipata namba ya doctor siku ya kwanza. Kwa naye akaniambia kama inawezekana hata sasa hivi ukija hata leo leo, maana nyumbani mwa Kizega. Hospitali ipo Kigoma mjini, afu unaingia ujini ndani kidogo. Wakazi wa Goma wanajua. Kaenda paka kule. Nilipokuwa naye akaniambia ukija leo inawezekana. Kwa lakini sasa asubuhi saa 5 hadi nitoke huko kufika huko itakuwa muda saa 9. Akasema yetu inawezekana. Sema kweli. Basi kwa nimeongea pia na mzee akasema basi twende sasa hivi. Kwa kuwa bado nilikuwa na uga mimi pale nikaanza kuleta nini?
Sababu
Sababu, lakini mzee pia akaanza kusema twende leo leo. Umeona? Basi ikawezekana tukaenda. Tumeenda kule, mangelo yangu iko juu juu juu. Lakini cha ajabu kabisa, baada ya kufunga tu safari kutoka Mwakizega kuelekea Kigoma mjini, basi ile hofu yote kama iliondoshwa kabisa.
Sawa sawa
Ile hofu kaondoshwa kabisa. Yaani nikajisi kama ni mtu mwingine kabisa. Pamoja. Kaelekea paka kwetu, kufika Kigoma mjini mida kama saa 10. Sasa saa 10 pale daktari akaanza kucheki ile hali. Wakasema kwa kuwa amekula na operation inahitajika katika masuala ya utumbo, kwa leo haitowezekana.
sawa sawa,
Labda arudi kesho asile kuanzia asubuhi mpaka jioni.
mpaka jioni,
Kama itabidi labda kula basi ale kuanzia saa 12 mwisho saa 1. Akichelewa kula masaa basi asile. Basi wakati tulifikia pale kwa ugenini kwa mjomba, mimi kwa kweli sikubahatika kula. Nikawa tumenunua tende zile. Kwa hadi sasa tunasema tende inakata nini? Njaa.
njaa.
Pia inasababisha inaleta afya.
Sawa sawa, manake inaongeza nguvu mwilini.
Chukua tende zile inaongeza nguvu ya. Kwa natafuna moja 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 mpaka muda ulipofika.
Sawa
Kwa hiyo kula nilikuwa nakula tende. Kwa hiyo tumbo alikujaa, lakini nilikula na nguvu nilikuwa nayo tu vizuri.
sawa,
Sio kama mtu alikuwa amefunga bado nimelegea, hapana. Kwa hiyo tukaenda pale muda kama saa 9 baada ya kufanya ibada zangu zote zile za faradhi ya saa 10 ile, tukaingia pale tukakuta madokta wameshakuwa tayari wananisubiria ya alasiri hiyo.
saa 10 alasiri
Basi nilikuwa nimeingia kitandani. Ingia kitandani, wao wakaanza sasa katika ile hali ya maandalizi. Huyu anachukua mkasi, huyu anachukua mkasi, huko anafanya matobox yale ya vifaa vimewekwa pale katikati kidogo, mapigo ya moyo yanakwenda juu, lakini pia ile hali ya mwanzo tena ikafanyaje? Ikanijia tena kwamba nikaona kama kitu cha kawaida.
kajirudia. Sawa sawa,
Wakaanza kuchoma sindano za ganzi zile. Kuchoma sindano za ganzi sehemu nyingi sana za umma. Piga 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 sindano za ganzi. Wakaanza kufanya operation. Na ile kufanya operation ile hali wakipasua hivi kidogo, wakikata kidogo na naruka.
unasikia.
Sasa wao mwanzoni walisema kwamba mimi watanipiga nusu kaputi. Lakini mmoja akasema bana, nusu kaputi sasa hivi hairuhusiwi.
Sawa sawa,
Kupiga nusu kaputi huu sasa hivi watu wengi wanapiga nusu kaputi wanaondoka moja kwa moja. Sasa wawili wakasema kwa sababu walikuwa madaktari watatu. Wawili wanasema sipigwe nusu kaputi. Wanaogopa kwamba nikiondoka moja kwa moja naweza nikazima. Hao wawili, huyu mmoja anasema wanipige nusu kaputi.
Mimi sasa kutokana na ashaanza kupasua kidogo, nikaanza kuhisi kama ile ikaanza kidogo nifanyeje kuniletea hofu.
Kukuletea hofu.
Nikaona nikaungana na huyu mmoja. Kwa hiyo mle chumbani tulikuwa tuko watu wawili, madokta watatu na mimi nikiwepo wanne. Kwa wawili tuna support kaputi, wawili hawasapoti kaputi.
Kaputi.
Kwa hiyo ikawa kidogo kuna mvutano mvutano.
Draw, ngoma draw hapo sasa.
Hawa watu wa hoja na mimi namsupport, naambia nyie kwa swala la kufa nyie msiogope. Swala la kufa nyie msiogope. Kama itakuwa nimekuwa basi Allah atakuwa amepanga. Nyie mpigeni kaputi. Basi wakatoka pembeni kama nani, wakawa wanaongea ongea pale, mimi nikawa nasikia bado tusipige, tukipiga ataondoka moja kwa moja. Umeona? Lakini walipokuja tena akawa anaendelea kuendelea, kwa sasa nikawa kama naanza kushtuka sasa, hali ya pressure kama ikarudi tena ile. Sasa basi bwana, tumpige nini? Kaputi. Wakashauriana wakanipiga. Sasa akapiga, baada ya kupiga sasa zao na kaputi zile, basi pale pale ndo kabisa nini, yaani nikawa kama nimesahau kitu chochote kicho na nini. Yaani nikajikuta nimedondokia katika ulimwengu mwingine sasa. Maana sio kwamba labda alifanyika pale mengi hapo baada ya kupata fahamu labda nilikuwa sijui, yote nilikuwa najua.
Sawa sawa.
Na nilipodondoka chini nikashuka kabisa, yani nikajikuta kama nimeingia kwenye shimo kubwa ambalo ni pana.
Yaani hapo tunataka tufahamiane. Ulidondoka chini kwa mazingira gani? Hebu
Yaani nilijikuta tu kwamba baada ya kuanza kwa ile hali ya kupoteza ya kulewa na kutokufahamu mambo ya kawaida ya kidunia, nikajikuta kama naelea, nipo katika shimo sana dondoka.
sawa sawa.
Yaani shimo ndefu, alafu kuna giza, alafu kama naona kama nyota nyota tu juu. Yaani kama mtu ambaye anaelea elea. Basi ile hali ikanichukua, nikashuka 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 nikashuka. Lakini hata kushuka mimi nikajiuliza, kwani mimi niko wapi? Na kwani mimi ni nani? Hivi kweli nitarudi kweli kweli nilipokuwepo? Yaani inaingia ile hali nikitaka kufanya kukuruka, hata ile hali ya kukurupuka ni sina cha kukurupuka, kwa sababu nahisi kama sio sina mwili, nahisi kama sina mkono wala sina miguu wala yaani nipo kama mtu fulani ambaye nipo tu ile akili ya kusema kwamba mimi ni nani, mimi ni nani na niko wapi, na je huko juu kweli nitarudi kweli kweli nilipokuwepo? Lakini ile hali ikaja kitu kama kiniambia, au ndo nimekufa. Nikasema kweli mimi nitakuwa nimekufa. Sasa kama nimekufa basi saa, nikaendelea kushuka. Nashuka nashuka nimeshuka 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 nimeshuka. Ila kwa mbali nasikia kama watu wanasema wanazungumza. Umeona? Lakini katika mazungumzo yao nakuwa kama siwaelewi. Wanazungumza nini? Kwa hiyo mimi nikawa tu naendelea kushuka. Shuka, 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 niko mimi nijisikia niko mwenyewe.
Upo mwenyewe katika safari ya kushuka, upo mwenyewe. Sawa sawa.
Sababu kipindi nashuka mimi naona kama niko mwenyewe. Ndio nimeshuka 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 nimeshuka. Shuka sana. Yaani kwa kukadiria siwezi kujua sababu pale huenda kama labda nusu saa au saa nzima.
Umbali ule ulikuwa ukishuka au kwa makadirio.
Nashuka nashuka. Kwa makadirio kama saa nzima nashuka chini. Nimeenda nikafika tu nikakuta kama watu wawili wamevaa nguo nyeupe. Wanaambia bwana rudisha wapi huyo siku yake? Bado. Unaona? Kwa hiyo
Wanamwambia nani?
baada ya kusikia ile sauti ya wale watu wawili wale ambao nimewakuta kule chini, wanajibishana sana. Baada ya wale jamaa kuniambia mnapeleka wapi mtu bado zake bado, ndio nakujikuta kumbe nipo na watu wawili hapa, lakini pia sikuwaona.
Sawa sawa.
Lakini nilivyoanza kurudisha ndio nikahisi kama mtu watu wafanyeje, wananishika sasa, narudi tena juu.
Wamekushika. Sawa sawa.
Sasa mimi pale nikirudi juu nilikuwa tunapeleka, oh, napeleka wapi tena? Nilipeka wapi?
Na hapo sasa, kabla hujaenda, mazingira uliyofikia pale yalikuwa ni mazingira aina gani? Kwa sababu mwanzo wakati tunashuka ulisema kuna kiza na unaona nyota juu.
Mazingira kiza na kama nyota nyota zinang'ang'aa.
Sasa wakati umefika pale chini, ulipofika katika ile safari, ulikuta mazingira gani yalikushawishi wewe kutamani kubaki?
Pale kwa kuta kama kuna nuru fulani hivi ambayo iko pale katika mkutano watu wote wamevaa nguo nyeupe, kwa kuna nuru fulani ya mng'ao safi. Alafu nilivyoanza kuhisi kurudi hivi, nikaanza kuhisi kama kupata tabu kurudi, yaani kama nafsi yangu ikaanza kama kufanyaje, kuchukia kurudi. Yaani sikujua kwa nini nilichukia kurudi. Nikaanza kama kuchukia kurudi, kama kwa nini narudisha juu? Nikawa tunapenda mimi nikisema wao hawanijibu. Kwa nini narudisha juu? Yaani mimi nasema kina wao wanazungumza.
Wao wanaendelea
Basi ikatokea faka sefaro nikapanda ule muda ambao nilishuka, na ndio mwendo ule ambao tumia kufanyaje?
ndio kupanda.
Panda. Nikawa napanda sasa njiani, mimi naambia kwa nini unanipeleka? Niacheni huku huku. Yaani nafika na sasa ndio ikanitia paka ile hali Kama nikaanza kujihisi kwamba na mikono na miguu.
Sawa sawa.
Wakati mwanzoni kipindi nakuja nilijihisi kama sina chochote, sina miguu wala sina mikono.
Sawa sawa.
Nikaanza kama kubishana nao, niacheni bana. Umeona? Boma nipeka juu.
Safari ya kurudi duniani tena hiyo.
Lakini pale pia nikahisi kama kuona yani kama vile fikra fulani kama huku na kukuja sasa. Yani kutoka kule nilipokuwepo katika hali ya nuru, huku na kukuja sasa katika ile wingu huku wanga wa juu, naona kama kiza afu kina moshi mkubwa sana. Ndio ikawa inanizidisha kuambia jamaa wao niacheni. Umeona, lakini bado nilikuwa nazidi
Kupandishwa.
panda nikapanda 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 hadi nikafika nikaanza yani umbali tu mkubwa wa kupanda sana. Panda ndio nikaanza.
Na wakati unapanda kunakuwa na chombo maalum kinakubeba, kimekubeba kama ndege au kama kuna.